E bwana, mambo vipi? Kwa majina mimi naitwa Mecksan Michael Chale au wengi wanapenda kuniita PhD Mnyasa, au sio? Leo nimekuja na issue moja inayohusiana na microfinance. Na kwenye microfinance nataka tubezi kwenye issue inayohusu na mikopo. Kwamba hivi ni kweli kuchukua mikopo kwenye taasisi ya mikopo kwa ajili ya kuendeleza biashara au kitu fulani ni ngumu sana kurejesha mkopo huo? Nataka tuizungumzie hiyo issue. Kwa kifupi, mkopo ni pesa ambayo mtu anaweza kaazima kwa mtu au kwenye taasisi za kifedha kwa ajili ya kuendeleza biashara au project fulani. Lakini pesa hizo mara nyingi huwa zinakuwa na vigezo na masharti. Lakini unaweza kaenda kwa jamaa au rafiki ukachukua pesa na mkarejeshana kirafiki bila vigezo na masharti. Lakini taasisi nyingi za kifedha unapoenda kuchukua mkopo kunakuwa na vigezo. Na vigezo hivyo kuna kwa hizo watu wanaangalia dhamana yako inayofanana na thamani ya pesa unayoomba, lakini pia wengine huwa wanataka waangalie biashara zako, bank statement, waangalie mzunguko wa biashara zako na vitu vingine. Sasa watu wengi huwa wanakosea kitu kimoja. Unajua, wakisikia tu taasisi za mikopo, hususan akina mama wengi huwa wanapenda sana kujiingiza kwenye mikopo hiyo bila kujua tathmini ya mikopo kwa ujumla. Unajua kuna baadhi ya vitu almost kama vitatu kama sio vinne inatakiwa uvijue kabla hujaenda kuchukua mkopo. Cha kwanza lazima uweze kuangalia muda wa mkopo kurudishwa. Usikimbilie tu kuchukua mkopo. Unajua ukiambiwa kwamba mkopo ni kurudisha kwa wiki, kwa sababu unakuwa na uhitaji wa hela, almost utakurupuka kukubali kwamba okay, nachukua pesa nitakuwa narudisha kila wiki. Lakini kiuhalisia, nature ya biashara yako, je, ukichukua mkopo leo maybe tarehe 4, utakuwa unaweza kurejesha tarehe 11 pesa? Yani biashara yako itakuwa imechanganya kwa muda gani? Angalau chukua mkopo ambaye inakuwa na maturity time ndefu, at least mwezi, yani urejeshe kila mwezi. Kwa sababu ukichukua pesa leo ukiweza kuingiza kwenye biashara angalau mwezi, biashara inakuwa angalau imeanza kuchanganya na unaweza kurudisha pesa. Ila sio uchukue pesa ukaanza kurudisha wiki, hapo inakuwa haijachanganya. Mwisho wa siku utajikuta umechukua pesa kwenye taasisi fulani, zeni unaanza kurudisha wiki. Mwisho wa siku unajikuta unaanza kuchukua na yani hela ambayo haijazalisha unairudisha. Utajikuta na hiyo huo mkopo hujakusaidia. Lakini cha pili lazima uangalie biashara yako kwamba je, biashara yangu mimi ninayofanya ina haja kuchukua mkopo? Kwamba nikichukua mkopo kwa hii biashara nitaweza kufika, au soko la biashara kwa muda huo lipoje? So kwamba una biashara, unaweza kuwa na biashara nzuri, lakini wote tunajua kwamba baadhi ya biashara huwa zinakuwa na seasonal development. Nikisema seasonal ina maana zinakuwa na msimu. Kuna baadhi ya biashara msimu fulani huwa zinashuka, msimu fulani zinapanda. Ni vyema ukaangalia ule msimu ambao biashara yako huwa inaenda sana, zeni ukachukua mkopo, kwa sababu ukichukua mkopo ukaweza kuingiza kwenye biashara na biashara inakuwa ishapanda, inakuwa rahisi wewe kupiga profit mara mbili na ukarejesha pesa na zeni ukabaki na hela ambayo inaonekana. Lakini ukienda kuchukua mkopo kwa msimu ambao biashara yako inakuwa iko chini sana, ni ngumu sana kwa sababu mauzo yatakuwa hayapandi. Na almost tunajua kwamba profit ya biashara inatokana na mauzo. The way ambao unakuwa una sell sana ni the way ambazo sales zikiongezeka na profit inakuwa ni kubwa, ambao unaweza hata profit maximization inakuwa ni kubwa na unaweza kureturn mikopo ya watu na vitu vingine, si ndio? Lakini kitu kingine, kabla hujaenda kuchukua mkopo wako, lazima uangalie na uhitaji wa pesa yako kwamba je, hii pesa kwamba unaenda kuchukua unazipeleka wapi? Sio tu umesikia kuna taasisi ya mikopo, mabango mapya yametangazwa, mikopo mikopo mikopo, basi unakimbia. Lazima uangalie kwamba je, nikichukua hizi pesa nazipeleka wapi? So unachukua pesa afu unaenda kufanyia sherehe ya mtoto wako. Unachukua pesa unaenda kwa ajili ya kuendesha msiba. Unachukua pesa unaenda kufanyia vitu ambavyo havihusiani na biashara. Trust me, ukichukua mkopo afu ukapeleka eneo lisio sahihi, utaita wachawi tu watu. Kwa sababu unachukua mkopo then unaenda kufanyia sherehe. Afu kumbuka baada ya mwezi mmoja inabidi uanze kurejesha mkopo watu. Unarejesha hela unatoa wapi? Mwisho wa siku itakulazimu ukachukue pesa kutoka kwenye vyanzo vingine. Mwisho wa siku unajikuta, mbona hizi pesa nimechukua kama zina mikosi, sioni maendeleo. Unasahau kwamba pesa ulichukua haukuziingiza kwenye biashara, ulienda kutatulia matatizo. Sasa je, yale matatizo yanarudisha zile pesa? Hapana. Umechukua pesa umeenda kufanyia sherehe, umechukua pesa umeenda kwa ajili ya vitu vya msiba. Itakulazimu uchukue pesa zako za kwenye biashara yako ili uanze kurejesha rejesho la watu, kwa sababu zile pesa ulizochukua hazikufanya kazi kwenye biashara. Hapo ndipo unaanza kuanza kusema kwamba mikopo sio mizuri. Mikopo ni mizuri. Almost tunasema Taasisi nyingi unazoziona wewe zinaendesha either kwa mikopo au kwa asset walizonazo wakaziuza zenu wakapata capital, wana inject kwenye biashara zao na kampuni zinakuwa kubwa. Lakini asilimia nyingi za kampuni unazoziona wewe hapa duniani, sio tu Tanzania au Afrika, duniani zinaendeshwa kwa mikopo. Watu wanachukua mikopo kwenye mabenki makubwa, kwenye World Bank na vitu vingine. Hata makampuni unayoona wewe haya ni mingi yanaendeshwa kwa mikopo, ila tu wao wanakuwa na mpangilio mzuri wa kukopa na kulipa. Kwa hiyo usiseme kwamba mkopo ni mbaya, ila wewe malengo yako na kwa haujapanga katika njia sahihi. Hapo unaanza kusema kwamba mikopo ina mambo ya kishirikina, ukichukua urejeshi. Unasahau kwamba ulichukua pesa ulienda kufanyia birthday ya mwanao, ulichukua pesa ulienda kufanya sherehe ya mwanao, ulichukua pesa ulienda kufanya sherehe za nani za harusi. Mwisho wa siku rejesho limefika, unaanza kuona watu wabaya, unaanza kuona mikopo mibaya, unaona. Lakini laiti ungekaa chini na kutathmini kwamba anachukua pesa na ziingiza kwenye biashara, hapo utaanza kuona mkopo unalipa. Na wengi sana ambao wanaendelea kiuchumi na kibiashara zaidi ni wale ambao wanachukua mikopo kwa malengo sahihi. Lakini cha mwisho, japo sio sahihi sana, usiwe na uhakika wa kuweka dhamana ambao unajua kabisa hii hapa ndio unaitegemea kwenye maisha yako. Kwa sababu nasema hivi namaanisha nini? Kwa sababu unaweza kuchukua mkopo wewe, aidha una nyumba na kiwanja, ni heri ukaweka hata kiwanja zamani, sio ukachukua eti nyumba unayoishi na familia yako unaenda kuweka moja kwa moja dhamana ya mkopo. Hiyo ni hatari, kwa sababu mkopo sometimes kuna mambo mengi. Kuna mambo yale sababu za ambazo ziko nje ya uwezo wako. Unaweza ukachukua mkopo vizuri, ukatokea matatizo au ukakumbwa na janga la kuumwa, ukaumwa kwa muda mrefu, ukashindwa kurejesha mkopo. Kila unapotaka kuwa stable unajikuta mambo hayaendi vizuri, unaumwa. Mwisho wa siku unajikuta wale watu wanakuja kuuza zamani ili waweze kuchukua pesa zao zikazunguke kwa watu wengine. Utajikuta unaanza kusikitika na unajiingiza kwenye matatizo mabaya sana, kwa sababu uliweka zamana ambayo wewe ndio unategemea uweze kusurvive na familia ipo hapo inakaa. Ni heri hata ungeweka kiwanja, hata kingechukua wewe ungekuwa stable zaidi. Ni hayo tu kwa leo, sio bwana. PhD Mnyasa, wewe unapenda kuita Mecksan. Tunasema kwamba you have the reality of your imagination, sio bwana.